Samahani dada, mi kwa majina naitwa Semwenda, ni mgeni katika hichi kijiji. Sijui mwenzangu unaitwa nani? Usinihisi vibaya, nina nia njema tu. Sijui ni mwenyeji katika hichi kijiji labda. Samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Sijui hapa na sasa nitaweza kufika kilomita ngapi hivi kwa mfano? Usinifikirie vibaya dada yangu, na kama nilivyokuambia mwanzo, lakini lengo langu sio baya pia. Kama hutojali unaweza ukanielekeza tafadhali, maana sijapafahamu maeneo haya. Okay, sawa.
Karibu.
Asante. Natumai wewe ndo Mama Zuwena.
Ndo mimi.
Kwa majina naitwa Afande Semwenda, nimetokea Dar es Salaam, lakini pia nimekuja huku kwa maelekezo ya kaka yako, I mean ni Peter. Nimesikia kuna tatizo kidogo na nimekuja kulifuatilia hili, ila nikaona si mbaya kutokana na kazi yangu ambavyo nilitaka nipate maelezo kutoka kwako ili pia nijue naanzia wapi na tunaishia wapi kuhusu hili jambo.
Asante sana baba kwa kuja. Ukweli ni kwamba hili swala limeniumiza akili sana, ila kifupi ni kwamba chanzo cha mtoto wangu kupotea, nilimwagiza kwenda kisimani kuteka maji. Zuwena wangu hakurudi tena mpaka sasa. Takribani leo ni miezi miwili sasa sijamuona nyumbani. Nimezunguka kwenye kijiji chetu, nimezunguka nyumba hadi nyumba, sijafanikiwa kumpata mwanangu Zuwena.
Okay, nimekuelewa. Je, unaweza kunipeleka sehemu ambayo alikuwa anateka maji?
Bila shaka naweza nikakupeleka afande.
Okay, unaweza ukajiandaa tukaenda.
Niko tayari afande, tunaweza kwenda.
Okay.
Toto kusema mtole mamba yole ni watu kufuruga vitu yani. Sasa hii michongo ndo kugoma, hii michezo nataka kuzidi, lakini bande hivi ile michongo mbona ilikuwa inakuwa ya mwana yule? Kwani mimi na shida gani kufanya vitu visikuwa? Yani hizi kero sasa, hizi mbegu tuliziuziana hizi, twende kwa mwenyekiti, lakini mwisho wake nitakuja kufanya vitu nionekane mbaya kijiji. Lakini hakuna shida sasa hapa. Fanya mchongo kwenda nyumbani, jua limesha kwisha hivi. Haya mambo majani haya kusema kuisha.
Zuwena, Zuwena.
Toto kenye kako vizuri haka. Na hivi na kitu kinachoitwa upwiro. Yaani leo nangu. Mimi haki ya Mungu leo sikache kia Mungu. Ngoja.
Afande, hapa ndo huwa tunachota maji wanakijiji wote.
Okay. Na Zuwena nimwagiza aje kuchota maji yako?
Ndiyo.
Nashukuru kwa ushirikiano wako. Unaweza kwenda kupumzika sasa.
Lakini nahitaji sana ushirikiano wako kwa sababu nampenda sana mwanangu Zuwena.
Sawa. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Usijali.
Nampenda sana mwanangu Zuwena afande.
Pole sana. Pole sana.
Zuwena mwanangu. Zuwena.
Yaani leo dada yangu amepika chakula kitamu. Sijui umejuaje? Yaani hiki ndo chakula ninachokipenda. Sijui umejuaje?
Umekipenda eh?
Sana.
Ndio maana leo nimepika, maana najua unapenda michembe wewe.
Yaani hapo umeninasa tu.
Aha. Ndo kwanza gonza kabisa, ni sio ushamfanana babako. Babako mwenyewe alikuwa anapenda sana hii chakula jamani. Alikuwa anapenda sana michembe jamani. Sijui leo Zuwena umejuaje.
We mama naye muda wote unamsifia tu kaka. Kwa hiyo mimi unioni. Au mimi sifanani na baba?
We naye mtoto wa kike hafanani na baba.
Ni watoto nyinyi. Nyinyi watoto nyinyi. Haya, unafanana shangazi yako basi. Sawa.
Mama. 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 Simu yako inaita.
Hello. Ndio. Usijali kuhusu hilo. Ndio, nipo makini sana. Hapana, siwezi kumwambia mtu yoyote. Yaani itabaki kuwa siri yangu mimi na wewe.